Haya, kwingineko, Rais William Ruto amepongeza uhusiano ulioko baina ya serikali na kanisa akisema ni nguzo ya kuleta maendeleo. Rais alikariri haja ya kuendeleza ushirikiano baina ya asasi hizo mbili ili kuimarisha huduma za afya na elimu. Aliyasema hayo wakati wa kutawazwa kwa Askofu Wallace Ng'ang'a kuwa askofu wa kijeshi na hivyo kumfanya kuwa mlezi wa kiroho wa vikosi vya ulinzi humu nchini.
Kwenye uwanja wa michezo wa Ulinzi, waumini wa kanisa Katoliki walikusanyika kwa hafla ya kutawazwa kwa askofu watatu wa vikosi vya ulinzi nchini. Mbwembwe zilitanda huku msafara wa maaskofu ukielekea kwenye madhabahu ya muda yaliyowekwa kwenye uwanja huo. Nyimbo na ngoma zilishamiri huku waumini wakishuhudia sura nyingine katika historia. Hafla hiyo iliongozwa na mwakilishi wa Papa Mtakatifu humo nchini, Askofu Mkuu Hubertus van Megen.
Prudent servant that has been appointed.
Hii ikiwa mara ya tatu kwa askofu wa kijeshi kutawazwa tangu uhuru. Hafla hiyo ilihudhuriwa na Rais William Ruto. Rais aliwaongoza waliohutubu kutoa wito kwa waumini wa kanisa kuombea vikosi vya ulinzi nchini vinapoendelea kulinda mipaka ya nchi hii.
Our presence at Bishop Ng'ang'a's installation underscores our commitment to support our forces in every way, including the provision of spiritual and pastoral sustenance necessary for their well-being and for their duty.
Our brothers and our sisters in the military are doing something divine, looking after their brothers and their sisters on behalf of God. Because unless the Lord watches over a city, over a country, in vain does the watchman keep vigil.
As I come to understand the ways of military life, and I am open to be militarized so that I can be able to be spiritualize you in your military style.
And we look forward to your spiritual leadership. We look forward to working with you, and I have no doubt that you shall fit in seamlessly.
Ruto alitoa wito kwa kuendelezwa kwa ushirikiano mwema baina ya serikali na kanisa ili kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya na elimu.
The Catholic Church is among the foremost of our partners and continues to complement national strategies to serve citizens in many sectors, including education, healthcare, and provision of psychosocial and pastoral services.
Alisema serikali itaendelea kuunga mkono vikosi vya ulinzi nchini vinapoendelea na jumbe za kuhifadhi amani nje ya nchi.
That it is my prayer that as you undertake the responsibilities of protecting our nation, as you serve humanity in Kenya and elsewhere around this world, a service that you have provided with dedication and professionalism, that the words of Matthew 5:9 shall be your portion.
John Jacob Kuria, Dira ya Magwiji.